Hello, this is Reggie, mambo vipi? So leo ninakuja kusolve changamoto moja kubwa sana ambayo imenisumbua kwa muda mrefu na nadhani watu wengi wamehangaika sana. So issue yenyewe ni issue ya megapixel. So tunajiuliza megapixel iko upande wa picha ama iko upande wa video? Lakini pia tunaona device ndogo ndogo kama simu, kwa mfano Samsung S24 tumeona ina megapixel mpaka 200. So unajiuliza, lakini ukija kwenye kwa mfano kwenye kamera cinema best camera Arri Alexa ina megapixel 7, ukija kwenye Red ina megapixel 14. Then how come simu ina megapixel 200 alafu cinema kamera kubwa zina megapixel 7, 8, 14, why? So unashindwa, tunachanganyikiwa hapo, unashindwa kuelewa. So leo utaenda kusolve hiyo issue, utaweza kuelewa why kamera nyingi zina megapixel ndogo na kwa nini kamera zingine zina megapixel kubwa. So kama hujasubscribe, welcome to my YouTube channel. Hapa tunakuwa tuna discuss vitu vinavyohusiana na kamera, picha na video na kila kitu. So kuna challenge kubwa inasumbua watu wengi sana, especially hata mimi nilikuwa nasumbuka. So nimejaribu kufanya research kila mahali, nimeangalia wapi YouTube, Google, nimejaribu Google, lakini still ina changamoto kubwa. Issue yenyewe ni issue ya megapixel. So megapixel imekuja kuwa ni changamoto kubwa sana, sio changamoto kwenye kamera, lakini changamoto kuielewa. Je, megapixel ya kamera ina faida gani kwenye video na ina faida gani kwenye picha? So tumekuja kuona kamera nyingi za picha zina megapixel nyingi, lakini kamera nyingi za video zinakuwa zina megapixel ndogo. So kama ulikuwa bado hujajua, go and look. So kamera nyingi za video zinakuwa zina megapixel ndogo, lakini kamera nyingi zinazopiga picha vizuri zinakuwa zina megapixel nyingi. So lakini pia kuna issue nyingine hapo ambayo inaambatana nayo, nilikuwa nikiitafuta kwa muda mrefu na yenyewe nimeipata, nikagundua na yenyewe ni inaweza kuwa ni source ya information kama hiyo. Kwa mfano ukiangalia kamera kama za Lumix nyingi hizi ni crop sensor. Alafu ukija kwenye kwa mfano na yenyewe ilikuwa ni challenge na nilikuwa najiulizaga sana kwa nini kamera nyingi za Lumix ambazo ziko vizuri kwenye video, maana Lumix ni watu ambao nilishasema ni hawa jamaa wako vizuri katika kugawa 4K, yani wanagawa 4K kirahisi sana. Kamera zao nyingi zina 4K. Lakini ukiangalia hizi kamera za Lumix nyingi ni crop sensor. Kutofautiana na, yani ziko kabisa na tofauti kabisa na kamera zingine. Sony wakaja wakatoa series zao za FX. Ukiangalia hizi FX ndogo nyingi ni crop sensor. So nikajiuliza kwa nini wanakuwa wanatoa kamera nzuri za filamu lakini wameweka crop sensor. Hata kamera moja kwa mfano tukiongelea Sony, kuna Sony Alpha S ngapi ile? S2 ina megapixel 12. Then kuna Sony, tukisema Sony Alpha 7 R, R hizo series za R nyingi zina megapixel nyingi sana. Kwa mfano R Mark 4 ile na megapixel mpaka 61. So imagine kamera na megapixel 61 wakati kuna nyingine hiyo Sony na megapixel 12. Hapo ndio ilikuwa pananitatiza. Kwa nini zingine wamezipa megapixel kubwa afu kwa kawaida megapixel tunaelewa kwamba inafanya resolution nzuri sana, especially ukipiga picha unaona picha inakuwa na information nyingi. Kwa mfano ukiangalia Mark 2 ina megapixel I think ni 18 ama 20. So picha yake haina information sana ukicompare na picha ya Mark 4, kwa sababu najua ninatolea mfano 5D, maana najua kwa nchi zetu 5D zimekuwa nyingi sana, watu wengi wanakuwa wanazipenda sana 5D. So 5D ni mfano mrahisi wa kuweza kutoa mfano. Lakini ukija kwenye series za R, Sony za R nyingi zinakuwa zina megapixel nyingi sana. Megapixel kuanzia 40 kuendelea 35, series za Sony nyingi za Alpha 7R nyingi zinakuwa zina megapixel nyingi. Lakini pia zina 4K zina nini. So unaweza kujiuliza hii kamera imetengenezwa kwa ajili ya video ama kwa ajili ya picha. Anyway, so ukija kwenye device ndogo kama simu, kwa mfano unakuta simu ni Alpha S ngapi hiyo nimesema S24 ina megapixel mpaka 200, alafu kuna Alpha zingine S24 sijui Pro sijui nini hapo zina megapixel mpaka 50. So how come vi device vidogo kama simu wanavipa megapixel nyingi hivyo? Then unakuja kwenye, sijai kuona mimi kamera inafika megapixel 200, labda hii kamera mpya ya Lumix ile BSH1 ile, na hii yenyewe ndio inaweza ikawa na megapixel nyingi kuliko kamera zingine. So why imekuwa hivyo yani? So jibu nililokuja kulipata then lilinishangaza sana, kwa sababu kwanza tujiulize megapixel ni kitu gani? Kitu cha kwanza tujiulize megapixel ni kitu gani, kwa sababu bila kuelewa megapixel yenyewe utashindwa kuelewa vitu vingi. So megapixel ni zile small dot, zile vidot dot vingi vinavyotengeneza information ya picha moja. Ina maana ile picha kukamilika, kwa mfano tuchukulie kama mtu anachora, labda tuseme unataka picha itokee, lakini megapixel unazotumia ni Kwa mfano kuna watu wanachora kwa kutumia misumari. So zile doti za misumari zikiwa nyingi ndo image inatokea. So hizo ndo megapixel, small dot. Ama mtu aseme achore kwa kutumia box za color. So box zile zikiwa nyingi ndo zinatengeneza picha. So ile picha itakuja kuwa ni picha lakini iko kwenye mfumo box box, yani zile box zinaonekana. Yule mtu zile box zikiwa ndogo zikiwa nyingi, ile picha inazidi kuwa clear. Kwa hiyo the more megapixel inavyokuwa nyingi ndo the more information inazidi kuwa, kwa sababu katika kila dot kuna rangi fulani fulani, lakini zikiwa box, maboksi ni makubwa sana, information zinakuwa chache. Ina maana maboksi yataenda machache, mtu atashindwa kuelewa aina ya picha ni picha gani. Lakini viboksi vikiwa vidogo vidogo, vikiwa vidoti, vikiwa vingi, information ni nyingi, kwa hiyo picha inazidi kuwa clear. Hiyo ndo simple definition ya megapixel kwa lugha rahisi yani. So kwa watu ambao still bado unachanganyikiwa, anyway you can go and look, so ujue megapixel zaidi ni kitu gani, lakini kwa lugha nyepesi hiyo megapixel ndo kama hivyo, ni information, small dots zile zinavyokuwa nyingi zinatengeneza information ya picha, kwa hiyo resolution inazidi kuwa nyingi. Ile picha hata ukizoom, hata ukisema we crop, still inakuwa bado ina information. Hiyo ndo megapixel. So the more the megapixel, the more the information. So hiyo ndo kwa upande wa picha imenyooka hivyo, wala haipindikagi. So kwa upande wa video unaona kidogo ni tofauti, kwa sababu kamera nyingi za video zimekuwa zina megapixel ndogo. So back in reality ni kwamba hizi kamera ndogo ndogo hizi unaona, kwa mfano simu imeandikwa ina megapixel 200, megapixel 50, lakini ukiangalia sensor yake ni ndogo kwa sababu information nyingi za picha za video zinakuja kutokana na ukubwa wa sensor. So the more sensor inavyokuwa kubwa ndio information nazo zinavyokuwa nyingi. Kwa hiyo kwenye visimu vyenyewe sensor yake ni ndogo sana. Yaani ukiangalia sensor ya simu ni kama doti fulani, ni kidoti, ni kidogo, huwezi kucompare na sensor ya kamera. Ndio maana huwezi kusema kwamba simu na kamera zinaweza zikawa sawa, hata siku moja zinaweza zikawa sawa, kwa sababu sensor size ya simu ni ndogo kucompare na sensor ya kamera. So hiyo ni factor ya kwanza. Then factor sasa ambapo sasa hivi wenzetu sasa wameamua switch, yani sasa hivi hawajali tena issue za megapixel. Wao wanachokijali ni size ya sensor, kwa maana wanaamini kwamba the larger the sensor unapata information nyingi na unapata I mean unapata information nyingi, kuna high dynamic, yani kuna faida nyingi za kuwa na sensor kuwa kubwa. Hii ni kwa mfano, nitachukulia mfano kama, yani kwa sababu kamera ina operate kama macho ya binadamu. Unajua macho ya binadamu yanapokuwa yanafanya kazi ni the same na kamera, kuna mpaka retina, kuna nini, ndio mambo, yani kuna vitu vingi viko vimechukuliwa kutokana na macho ya binadamu yanapofanya kazi. So tuchukue mfano, kwa mfano information, mfano jicho la kimdudu, kama tuseme mdudu kama sisimizi vile jicho lake anavyokuwa anaona, uje ukompare na jicho la tembo. So yupi anaweza kuona vizuri sana? Kwa mfano jicho la tembo lina dimension kubwa na ni kubwa kuliko jicho la sisimizi, lakini hata tukisema kwenye harsh treatment kama vile tukasema tuwashe torch, so huyu mdogo anaweza akawa blown asione mbele kabisa, lakini tembo ana uwezo wa kuona kila kitu including hiyo torch na huyo anayemulika, yani anaweza kaona information zote. So the same same ndo ameapply kwenye kamera kwamba the smaller sensor inakuwa inapata details ndogo ama information chache, lakini sensor inavyokuwa kubwa inakuwa inapata information nyingi. Ndio maana sasa hawa wameachana na mambo ya megapixel, wao wana stick kwenye sensor kuwa kubwa na kuongeza hizo baadhi ya megapixel. Sio kitu kikubwa sana, japo kwenye kamera mpya hizi nimeona wameimprove megapixel. Kwa mfano kuna Arri Alexa ambayo yenyewe inaita Arri Alexa 65 wenyewe, hiyo imetoka, lakini wenyewe hawaiuzi hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya kurenti tu, yani wameitoa kamera ambayo wameshindwa kutoa bei yake ya kuuzia. Yani ni kamera ambayo ina feature nyingi nzuri sana. Kwa mfano wamepanga hizi, inaonyesha sensor za kawaida zinaingia kama 4, yani kwenye kamera yako full frame zinajipanga pale sensor kama 4 ndio zinatengeneza ile sensor moja ya Arri Alexa. I think ni 4 ama 5, sijui. Ni sensor nyingi zinajipanga pale kutengeneza ile sensor moja ya Arri Alexa. Kwa hiyo Arri Alexa ile 65 inapata information nyingi sana. Then kuja kamera nyingi za film zina sensor kubwa kuliko kamera za kawaida. Kwa mfano ukija hizi DSLR hizi, sijui Sony Alpha, sijui ni nini hizi DSLR ndogo ndogo, sijui Lumix nyingi, sensor zao zimezidi kuwa kubwa ili kuweza kucapture information nyingi. Kwa hiyo the larger the sensor unapata information nyingi. So nikajiuliza kwa nini hizi Sawa, sensors ni kubwa. Kwa nini sasa wanatengeneza crop sensor? Kwa nini kwenye ukija Lumix zenyewe zina crop sensor, ukija hizi FX zina crop sensor, FX karibia zote zina crop sensor, FX hizi ndogo ndogo hizi, achana na FX9 na FX6, FX ndogo hizi FX30, FX3 na hata mpya hii FX, no, FX mpya hii ndo wamefanya revolution, wameweka full frame. Kwa hiyo FX3 na FX30 zenyewe ni crop sensor. Kwa nini wamezifanya vile? Yani hata Lumix ni kamera za video, lakini nyingi wamezipa crop sensor. So hiyo nayo ni challenge, nikawa najiuliza kwa nini wameamua kufanya hivyo. So reason kubwa ni kwa sababu ya kuongeza depth of field, kuongeza blur. So blur iliwe nyingi na kufanya noise reduction. Kwa sababu gani nakwambia noise reduction? Kwenye upande wa picha na upande wa video ni sehemu mbili tofauti. Noise reduction ya picha inakuja sawa sawa na blurriness, yani blur ikiwa nyingi na picha inakuwa nyingi, kwa sababu sensor ya crop sensor yenyewe inakuwa na information chache ambazo ndio hizo megapixel zinakuwa zenyewe ni chache. Kwa hiyo kutoka information kutoka kwenye picha moja kwenda kwenye picha nyingine kunakuwa hamna lile gap, kwa sababu kutoka kwenye megapixel moja kwenda, kila gap la megapixel lina dot jeusi, kila gap la megapixel kuna vidoti vyeusi. Kwa hiyo kwenye picha yenye megapixel nyingi inakuwa na vidoti vingi vyeusi, kwa hiyo zile inaitwa noise. So ku reduce ile noise inamaanisha waeke megapixel chache zitakuwa zina noise chache, then sensor isiwe kubwa, kwa sababu megapixel ni chache, sensor basi haitakiwi kuwa kubwa sana ili kuutilize hiyo nani, hiyo ni factor ya kwanza hiyo, kwa nini wameweka crop sensor. So crop sensor nyingi zinafanya depth of field inakuwa nyingi, then zina reduce noise. Kwa hiyo information zile kuweka megapixel chache ni kwanza ku reduce hiyo chance ya kuwa na noise. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo mimi naona ndio muhimu sana kwa nini wamefanya megapixel zikawa chache, kwa sababu unakuta kwa mfano Arri Alexa ina megapixel 7 mpaka megapixel 12, then ukija Red hiyo ni megapixel 14, ni megapixel chache sana. Kwa mfano tukija kwa Sony kuna factor kama ya kufanya IBS, in body stabilization ile ya picha kwenye sensor. So information zikiwa zimekamatwa chache, sensor inaweza ikafanya stabilization, lakini information zikiwa nyingi, sensor yenyewe inachanganyikiwa, istabilize nini iache nini. Kwa hiyo ikamata information zile chache katika megapixel chache, ina uwezo wa kustabilize. Lakini pia kwenye ku battery life pamoja na tuseme battery life pamoja na nini hizo, kuna AF zile, battery life ya kamera kurun kwenye sensor yenye megapixel nyingi inakuwa inatafunwa sana, kwa sababu kamera iko busy na overheating, I mean battery life na overheating. Kwa hiyo kamera ina uwezo wa kuoverheat ikiwa kwenye megapixel. Kwa mfano ukiweka kamera za megapixel hizi R series ukaziwekea video, kuoverheat kwao ni kawaida sana, kwa sababu megapixel ni nyingi, kamera imekamata information nyingi, inatakiwa irun information nyingi zistore kwenye kadi. So huo mchakato wa kuchambua zile information zote inasababisha kamera iheat na kushindwa kufanya baadhi ya kazi, itashindwa kufanya IBS, itashindwa kufanya nini. Lakini megapixel zikiwa chache, kamera inaweza kurun faster. Ndio maana hizi kamera kubwa zina megapixel chache ili ziweze kurun vitu vingine faster, kama high dynamic range inakuwa kubwa, hizo rangi zinapangiliwa vizuri ili kuweza kurun information ziwe faster. Wamepunguza mzigo. Kwa hiyo kupunguza mzigo ili iweze kupata picha iwe na quality nyingi sana. So hiyo ndio key point kubwa sana kwa nini kamera nyingi ni crop sensor na kamera nyingi zinakuwa wamepunguza hizo megapixel. So wamepunguza megapixel ili kuweza kutarget video quality iwe kubwa, lakini pia wapunguze hizo vitu kama overheating na hizo noise, kwa sababu katika kila megapixel kuna noise, katika kila megapixel kuna noise. So kupunguza ile picha iwe na isiwe na noise, ndio maana sasa unakuta kamera kama hizi Sony Alpha S2 S3 zina uwezo wa kuoperate kabisa kwenye kamera za series za S, zimenyimwa kabisa megapixel ili ziweze kuoperate kwenye mazingira ya low light. Kwa unakuta zinafanya kazi vizuri kwenye low light kutokana na nini? Gap la megapixel na megapixel ni chache, kwa hiyo information unaweza ukapandisha ISO na isiwe na noise kabisa. So hiyo ni chance kabisa kubwa ambayo sasa ndio maana kamera nyingi za film, unajua watu wengi wanapenda issue za darkness, wanapenda kushoot low light, wanapenda cinematic nyingi kwenye low light. Kwa hiyo ili kuweza kuoperate hizo sasa, sensor tayari ni kubwa, kwa hiyo hatuwezi kusema tunapata picha isiyo na picha na quality vizuri kwa sababu sensor tayari ishakuwa kubwa, then wanapunguza megapixel. Kwa hiyo unakuta Hii ina quality vizuri kabisa. So hiyo ndo reason kuu kabisa ambayo nilikuja kugundua. So na nikaelewa maana ya megapixel kuwa ndogo na crop sensor kuweza kutokea. Paka next time, Reggae.